Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameagiza kusimamishwa kwa uchimbaji wa mchanga kwa utumiaji wa eskaveta, hali inayosababisha uharibifu mkubwa wa ardhi na kusababisha mvutano baina ya wachimbaji wadogo wadogo wanaotumia mkono wapatao 700 na taasisi inayomiliki eskaveta hiyo. Hatua hiyo inakuja kufuatia malalamiko ya mamalishe wapatao 60 wanaohudumia wachimba mchanga hao kufikisha malalamiko yao katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, wakiomba serikali ya mkoa kuingilia kati mvutano uliopo baina yao na kuwaruhusu wachimbaji hao wanaotumia mikono kuendelea na shughuli zao za uchimbaji ili na wao waweze kujikimu kimaisha.
Suala la eskaveta leo ni siku ya Ijumaa. Jumapili hamfanyi kazi kwa sababu lina mkataba wa serikali na mkataba haikuingia ofisi yangu ya mkuu wa mkoa. Ingekuwa imeingia ofisi yangu ya mkuu wa mkoa ningeliuvunja hapa nilipo. Lakini kwa sababu kuna taasisi huko imeingia mkataba, kwanza nasitisha ufanyaji wa eskaveta kuanzia leo mpaka siku ya Alhamisi ijayo nitatoa majibu. Sawa? Tulieni. Hilo jambo la kwanza. Hilo jambo la kwanza. Tulieni. Tulieni. Hilo ndio jambo la kwanza. Ninawaagiza viongozi wa Wizara ya Kilimo wanaohusika na maliasili zisizorejesheka ambao wanahusika na mkataba huu siku ya Jumanne saa 6, na wenye eskaveta ambao wanahusika na mkataba huu siku ya Jumanne saa 6 tukutane ofisi ya mkuu wa mkoa kuja kujadili jambo hili. Katika majadiliano hayo ninamwalika mwenyekiti wenu wa Walalahoi, lakini pia ninamwalika na msimamizi wa hili eneo. Tunataka tuliweke jambo hili vizuri lisilete shida, kwa sababu utaratibu unaonekana ulikuwa uko wazi kwamba yale magari makubwa yaliyo zaidi ya tani 15 yalipaswa kwenda kule kwenye eskaveta. Yale ya tani 10 kuja chini yalipaswa yaje huku kwenu. Kinachotokea, yale ya tani 15 kwenda juu, yale ya tani 10 kwenda chini, yote yanakwenda kwenye eskaveta. Sasa katika hali hiyo ni lazima tufike mahala kwenye win-win situation. Tusimwache mtu ambaye tunamuumiza, wengi tumewaacha tunawaumiza na sisi tunaangalia. Na kwa tamko hili naomba nitoe taarifa kabisa, kama kuna mradi wowote wa serikali unaochukua mchanga hapa na ungedhani kuwa kuchukua kwa eskaveta kwake ndio ufanisi, waje ofisini kwangu, tutawaandalia utaratibu tutakaoweza kuusimamia kwa pamoja. Asije akatokezea mwenye mradi akaja huku shimoni, au asije akatokezea mwenye mradi akachelewesha mradi kwa kipindi cha wiki moja nilichositisha eskaveta, akatoa sababu kuwa ucheleweshaji umetokana na eskaveta limezuiliwa. Hapana, amechelewesha mwenyewe. Na hili mimi nitalitolea maelezo serikalini. Kwa hiyo hili liko very clear. Suala la eskaveta tuachieni tukazungumze na pande zote za mkataba. Tukishakufanya mazungumzo na pande zote za mkataba, mwafaka tutakaopata na nyinyi mkiwa sehemu ya washiriki, mwafaka tutakaopata tutaurejesha kwenu. Tumeelewana? Mmeridhika na hilo?
Katika ziara yake hiyo, Ayub ambaye ameongozana na mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab ametumia mbinu ya aina yake katika kupata taarifa za uchimbaji wa mchanga katika maeneo hayo na kubaini udanganyifu na kasoro lukuki zinazosababishwa na baadhi ya wahusika.
Moja ya mradi uliotajwa kuwa ni hoja ya kuwa kijiko kiwepo hapa ni mradi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar.
Okay.
Sasa hebu niambie, kwa nimeambiwa mnahitaji kama tani 1500.
Aha.
Lakini je, ni sahihi kuwa mnachukua mchanga huo kwenye shimo hili la Bumbwini au la Donge?
Mimi najua kuna eneo ambayo si Donge Chechele, unapita Mahonda
Donge.
Ngoja nimuulize mkuu wa wilaya, eneo gani?
moja kwa
Sio hapa mwisho kabisa kule kunako mbuyu.
Kuna eneo jingine nimeambiwa kumbe sio hili.
Sio hapa. Hapa wachukue hapa
basi hiyo sio uwanja ndege haihusiki
Kwa hiyo hapa uwanja wa ndege haihusiki. Kwa hiyo hoja ya uwanja wa ndege sio.
hata kidogo tena,
Sio hapa.
hapana, hapana. Nafikiri mkuu wa wilaya si Rajab
Ndio.
Ndiye yupo hapa anakusikia.
anajua, na yeye ndio alikuwa kamati ya ulinzi eneo ambayo tulipewa na kamati nini, Baraza la Mapinduzi kuja kukagua, na hivi sasa hivi zoezi la kuchukua mchanga imesitishwa kipindi cha miezi miwili.
Sahi, sio hapa. Kuna mchangama. Pale kwenye kibanda huji huku unakwendea kule.
Kwa hiyo sasa kwa mantiki unayoniambia nimejiridhisha kuwa uwanja wa ndege hautachelewa nikifanya maamuzi yangu hapa katika shimo hili ambapo nipo.
Naam,
Kwa maana eneo hili silo mnalochukua nyinyi mchanga.
kama labda Mheshimiwa Rajab athibitishe, sababu anajua mimi.
Mheshimiwa Rajab amenithibitishia kuwa silo.
Sipo
Basi kama silo si letu sisi, tulipewa hivi serikali tuongoza tuchukue eneo moja tu baada.
sehemu
Nakushukuru.
au.
Asante.
Nakushukuru sana.
Wakizungumza na KTV TZ Online, mamalishe na wachimbaji wadogo wadogo huko Donge wamesifu hatua zilizochukuliwa na mkuu wa mkoa huo Ayub Mohamed Mahmud katika kuhakikisha anawatatulia kero zao wananchi wa mkoa huo.
Kwa maelezo yake alokuwa ametueleza, tumeyakubali na tumefarijika sana kwa sisi mama ntilie na walala hoi. Mimi inanisaidia kupata manufaa ya kuwalipia watoto mashuleni, napata manufaa ya kuwalisha watoto vyakula na kulipa.
Nashukuru sana kwa maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyowaleta hapa katika shimo hili. Kwa kweli tulikuwa tunateseka sana. Yaani tulikuwa nyumba zetu sasa hivi zimekomea lenta tu, wengine haziendelee, na wakati ilikuwa kazi tunaendesha kazi zetu kusomesha watoto, kujenga nyumba zetu, lakini takia kuingia mkataba huu wa kijiko, hata saruji imetushinda kuinunua. Watoto mashuleni sasa hivi tunadaiwa maada kibao. Kwa hiyo kwa kweli nina changamoto ya mheshimiwa mkoa, naomba sana kijiko atuondolee. Nimeshukuru sana, tuendelee na kazi zetu kama kawaida na maendeleo tutafanya sasa tena. Kwa hiyo sasa hivi hata maendeleo ametushinda kwa kweli. Ile kula, yani ile kula kutwa tu sasa hivi yani inatushinda kwa kweli mheshimiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana changamoto hii, yani kijiko kisiwepo, na mfano atachukulia sasa kwa siku hizi tangia jibu akileta la kwamba kijiko kiendelee, atachukulia mfano sasa kwamba na kupakia kwa mkono atalinganisha sasa kwamba kumbe walikuwa kweli watu hao wanabanwa.
Tukosesha sisi kazi kutokuwepo, na tumejaribu kuifuatilia ile mashine, tunashindwa kupata majibu mpaka sasa hivi mwenyewe nani.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini sisi kwa utafiti wetu tumejaribu kufanya, tukajua kwamba ile inamilikiwa na watu wa misitu, maafisa wakuu wa misitu pamoja na matajiri.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud pia ameagiza wasimamizi wa uchimbaji wa mchanga kuanza na kumaliza kazi katika muda uliopangwa na serikali, kinyume na sasa ambapo huanza kazi saa 2 za asubuhi na kufunga saa 8 za mchana.
Aliyeweka mwisho saa 8 nani?
Kanisani.
Kwa sababu sheria za nchi hii kwenye utumishi wa umma mnatakiwa mfike saa 1:30 hapa, si ndio?
Kanisani ndo alituambia mwisho saa 8. Ndio sasa kutoka.
Mpaka saa 9:30. Huo ndio muda wetu wa kazi.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.